Viongozi wa Kenya Kwanza wakiongozwa na Naibu Rais William Ruto hii leo walifanya mkutano na wadau katika sekta ya elimu nchini waliowakilisha shule za msingi, upili, taasisi za kiufundi na vyuo vikuu. Naibu Rais William Ruto alitia sahihi mkataba kuhusu mapendekezo ya kuimarisha sekta ya elimu iwapo atakuwa rais na kuangazia vipengee muhimu ikiwemo kusisitiza kuwa kinyume na kauli ya mapendekezo ya kuasi mtaala wa CBC zilizotolewa awali na baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza, serikali yake itahakiki mtaala huo kwa ushirikiano na
Thank you, Your Excellency. In the next 1 month or so. Please.
Excellency, yesterday I traveled from
wataalam na wazazi.
The issues that have been identified by teachers, by parents, by students, and other stakeholders can be subjected to a robust public conversation so that we can finally have a conversation that will lead us to ironing out the areas that are in contestation.
Naibu Rais vilevile amesema gharama za huduma za kimsingi kama vile maji na stima kwa taasisi za elimu zitapunguzwa ili kuzuia matumizi ya pesa na badala yake kutumika katika kuboresha elimu.
We are going to consolidate the University Funding Board, the TVET Funding Board, and the Higher Education Loans Board.
We shall improve on the utilization of resources so that our children, who are the bedrock of what we want to achieve, whether industrialization or whatever, that they are properly educated at all times.
Chuo Kikuu cha Egerton ni mojawapo ya vyuo vikuu vinavyohangaishwa na ukosefu wa pesa, hali iliyopelekea kupunguzwa kwa mishahara ya wafanyakazi kwa asilimia kubwa bila ya suluhu kutoka kwa serikali.
We cannot continue to bury our heads in the sand. We have a crisis in our universities, and we have our crisis in our TVET institutions, which we must deal with. And the crisis is the underfunding of these institutions. Since the university doesn't have the money, you pay 57% of salaries, as is being done in Egerton. And somebody who has been paid half his salary, if you expect them to deploy their whole skill there, is expecting too much.
Muungano wa Kenya Kwanza umesisitiza kuwa utaweka jitihada mahsusi katika kuimarisha sekta ya elimu nchini, huku wakitilia mkazo mtaala wa elimu kushabihiana na mahitaji ya jamii na vilevile mazingira bora kwa walimu ili kuwapa motisha na ufanisi kazini. Melita Oletenges, NTV, Nairobi.